1 hour. Kitu ya kwanza, ukiweka siasa kwa roho utakufa haraka. Siasa umeweka kwa roho, siasa umeweka siasa kwa roho, kumbafu wewe. Siasa unaweka kwa roho, hadi kama sio nani, lazima hauna akili wewe bwana. Mutaongea hadi Yesu arudi. Saa hii angalia, kama uko na bibi, angalia, enda kazi nani, angalia vile utasaidia familia yako. Bado umekaa chini sijui ati Raila dialogue. Na tuongee tu hata saa hii gari ya dialogue ikuja Jacaranda, wengine watapanda. Watapanda. Wakenya ni wale wale tu. Hata sasa hivi umekuja mnadanganya, oh Raila, sijui Raila. Bwana, nasema na bado nitarudia. Kama Raila Amolo Odinga alikupea kidonda, bado unasema ati niko na Raila amenipea kidonda. Tafuta hospitali yenye karibu na yeye. Uende utibiwe. Na kama ni mbaya, usiende kwa polisi, enda report kwa chief. Hii. Kila mara Raila, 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 kumbafu nyinyi. Kwani mtoto yako? Hata wenye hawajapiga hata kura. Wana hata ID. Ati dialogue, kumbafu nyinyi. Hata muona adabu. Mpaka mtoto mwenye amezaliwa juzi hana hata ID. Ati Raila sijui mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, jiulize unaenda maandamano kwa nini? Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano Gen Z rika yake yani anafurahia akiwa maandamano. Kuna mtu anaenda maandamano aonekane kwa TV, ikifika jioni amekaa ati mama uliniona kilikuwa kwa TV.
Swali.
So Mr. Speaker,
Omosh, kuna swali hapa.
Kuna swali Omosh. Unasema kuna watu wanaenda maandamano wapate chakula jioni, sio? Ama wapate kitu ya familia. Gen Z was very categorical na kila mtu anajua. Gen Z ilifanya tukaangusha finance bill. Ilifanya cabinet ile nyumbani. So kuja kukojolea wengine wanatuambia wewe ongea as if we, yani ukosoe Gen Z kwa njia ambayo iko na haki ama iko na respect.
Nani ameongea mambo ya Gen Z? Mimi nimeongea mambo ya Gen Z.
No, umesema maandamano ya
Nimeongea mambo ya
Kulingana na maoni ya Omosh.
mahali popote nimeongea mambo ya Gen Z.
Yes, kulingana na maoni yake watu walikuwa wanaenda maandamano.
wa Gen Z, sio?
Hajataja hili. Maandamano ilianza kitambo sana.
Abu kuja ingia kwa TV.
Mwenyewe atasema. Muulize.
Ulikuwa umetega siku ulikuwa unasikia.
Ah, wacha Omosh amalize.
Wewe kwanza wewe ni Gen Z.
Wacha Omosh amalize.
Wewe sio Gen Z. Wewe ni Gen Z. Wewe sio Gen Z wewe.
Oda, oda.
Mimi ndefu na wewe ni Gen Z.
Omosh endelea.
Wewe ni Gen Z.
Wewe tulia. Wewe Nuru, wewe umetishiwa na watu sasa. Sasa hivi umetishiwa unasema ni jeshi. Hapana. Bwana msipewe Omosh time aongee.
So Mr. Speaker, mimi natoa maoni yangu kama Omosh. Ukitaka usikie, kama hutaki toka uende. Na tena sitaki maswali.
Lakini maandamano ni ya Gen Z na millennial.
So, pande moja nakubaliana na wewe. Umesema wewe ni Gen Z na uko na 50 years. So, maybe unaweza kuwa na miaka mingi, lakini akili yako ni ya Gen Z. So, oh, Mr. Member, I'm so sorry.
Sawa, Bwana Spika, hapa tunasaidiana. Omosh uko sawa, lakini as venye tuko hapa, honorable member, haifai utusi mtu. Uko sawa.
Aya, nimetusi nani?
Kumbafu nyinyi.
Kumbafu ni nani?
Oh,
Nani?
Hata tumia hiyo jina sawa.
uko sawa, speech yako iko sawa, lakini haifai utusi watu.
Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Kama huna ID, uko underage na unaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe.
Hauna ID?
Haya, ni sawa.
So Mr. Mimi nimeongea wewe hauna ID.
Omosh, lakini matusi, avoid matusi hapa hivi.
So Mr. Speaker, mada ingine nasikia mtu anasema oh, ati watu wachukue Matiang'i akuwe president ya Kenya. Matiang'i president Kenya. Matiang'i akwa sasa huo ndiye akuwa dangerous kushinda Ruto.
Matiang'i ako sawa. Hata mimi
Tuanze kwa bwana president ya Kenya.
Hata mimi
Bwana Nuru.
President ya Kenya Bwana Nuru, siwaje tu ni ukiongea nilikuwa nimenyamaza.
Acha maliza. Omosh ongea. Bwana wewe, upe Omosh time aongee. Ama mko na agenda nyingine?
Mwenye shika kuja ongee. Mwenye alikuwa anataka ongee.
No, no, no.
Endelea Moshi, endelea.
Omosh, endelea kuongea.
Endelea.
Unajua mimi hata ukiona nilikuwa nasikia,
Ongea, ongea.
Wewe ongea.
Sikaongea.
Ongea kwanza, maliza, maliza.
Maliza,
Wacha tu mwingine
Maliza kwanza.
maliza.
aongee, sikaongea.
Maliza, wacha maliza, maliza uongee.
Mpe aongee, wacha bwana aongee.
Maliza kwanza wewe.
Wewe shika mic.